Naitwa Kanuti Mosha, niko katika kurugenzi ya usimamizi wa mabenki na taasisi za fedha na hasa nasimamia maduka ya kuuza na kununua fedha za kigeni katika Benki Kuu ya Tanzania. Niko hapa kwenye banda la Benki Kuu katika uwanja wa Sabasaba katika maonyesho ya 41 ya biashara, hasa kuelezea mabadiliko makubwa ambayo yametokea katika usimamizi wa maduka haya ya kununua na kuuza fedha za kigeni. Kabla ya mabadiliko haya, ndugu mtazamaji, tulikuwa na kanuni za kusimamia maduka haya ya kununua na kuuza fedha za kigeni za mwaka 2015 ambao pamoja na mambo mengine yalikuwa yameainisha mitaji kwa madaraja yote mawili. Daraja A lilipaswa kuwa na mtaji wa kufikia milioni 100 mpaka tarehe 30 Juni mwaka 2017. Lakini daraja B lilianza na mtaji wa milioni 250 na pia walikuwa na amana ambayo wanaweka Benki Kuu ya dola 50,000. Madaraja haya ni kwamba daraja A linafanya miamala ya kuuza na kununua fedha za kigeni papo kwa hapo, wakati ambapo daraja B linafanya miamala hiyo ya kuuza na kununua fedha za kigeni hapo kwa hapo, lakini pamoja na kutuma na kupokea fedha nje ya nchi. Tangazo la serikali lilitolewa tarehe 2 Juni mwaka 2017 la kubadilisha au kufanya mabadiliko kidogo katika kanuni hizo za 2015 ambapo mitaji imeongezeka. Kwa daraja A mtaji umeongezeka kutoka milioni 100 na sasa utakuwa ni milioni 300. Endapo na ambapo daraja B mtaji sasa umeongezeka kutoka milioni 250 mpaka bilioni 1 na amana imeongezeka kutoka dola 50,000 kufikia dola 100,000. Ndugu mtazamaji, mabadiliko haya tulitoa waraka ambapo tuliwajulisha wananchi na wamiliki wote wa maduka ya fedha kwamba watahitaji kuhakikisha kwamba wanatimiza matakwa ya mabadiliko haya ndani ya kipindi cha miezi mitatu tangu tarehe 2 Juni na itafikia mpaka Septemba 1 hivi mwaka huu. Pamoja na mambo mengine, Benki Kuu katika waraka huo imesitisha usaili wa maduka mapya ya fedha ya kununua na kuuza fedha za kigeni mpaka hapo ambapo Benki Kuu itatoa tangazo kwa umma kwamba wamerudisha usaili huo. Lakini pia maduka yaliyopo sasa yamepewa miezi mitatu ili kujisaili upya au kuomba tena leseni upya. Hiyo ikiwa na maana kwamba ndani ya miezi hiyo mitatu ikiwa duka lolote halijaomba leseni upya, maana yake leseni iliyopo haitatumika tena. Pia waraka huo ulieleza kwamba katika huo mtaji wa milioni 300, shilingi milioni 300, angalau theluthi mbili ya fedha hizo inatakiwa iwe ni katika pesa taslimu, yani working capital cash. Wakati ile theluthi moja, yani milioni 100, itakuwa sasa ni kwa ajili ya kuweka vifaa mbalimbali vya uendeshaji kama vile kompyuta, sefu, programu za kutoa risiti kama EFD machine, pia programu ambazo zinasaidia kuandaa takwimu ambazo zitakuja Benki Kuu pamoja na kamera. Tunapenda kusisitiza ndugu mtangazaji kwamba na wasikilizaji kwamba katika kanuni hizo tumeeleza kwamba ni lazima sasa maduka yote ya kuuza na kununua fedha za kigeni yaweze kuweka kamera, na maanisha CCTV kamera ndani na pia katika eneo ambalo wateja wanakuwepo. Lengo la kuweka kamera hizi ni pamoja na kuimarisha usalama, kwa sababu kumekuwa na tatizo la kuibiwa kwa maduka haya, na sasa kamera hizo zitasaidia. Lakini lengo lingine pia ni kwamba Benki Kuu itaweza kupitia kamera hizo wakati wa ukaguzi wao mara kwa mara ili kujihakikishia kwamba kila mteja ambaye anaingia katika maduka hayo anapewa risiti halali kwa miamala ambayo inafanyika. Na hii imetokana na sababu kwamba kumekuwa na malalamiko kwamba baadhi ya maduka haya hayatoi risiti kwa kila muamala. Sasa ili kudhibiti hali hiyo, kamera hizo zitasaidia katika kuhakikisha kwamba wateja wote ambao wanaingia katika maduka hayo wanapewa risiti halali.
Lakini pia waraka huo umeeleza kwamba hakuna mmiliki wa Bureu de Change au mkurugenzi ambaye ataruhusiwa kumiliki zaidi ya duka moja la kuuza au kununulia fedha za kigeni. Kabla ya mabadiliko haya, baadhi ya maduka yalikuwa yanamilikiwa na mmiliki mmoja angeweza kumiliki maduka hata matatu, manne, hata saba wakati mwingine. Sasa kuanzia waraka utakapotekelezwa na mabadiliko haya, ni kwamba sasa wale wamiliki ambao walikuwa wanamiliki zaidi ya maduka, zaidi ya duka moja, watahitaji sasa kuhakikisha kwamba wanakuwa na duka moja na yale mengine sasa watayaombea kibali ili yawe ni matawi. Na kwa yale maduka ambayo kwa namna moja au nyingine hayataweza kufikisha ule mtaji wa milioni 300 ambao unatakiwa, bado waraka wetu ulitoa fursa ya wao kuweza kuungana. Hii inamaanisha kwamba ikiwa duka lako lina mtaji wa milioni 50, mwingine na 100, mwingine na 150, mnaweza mkaungana na sasa mkapata kampuni moja ambayo ina mtaji wa milioni 300, na sasa kuanzia hapo sasa mnaweza mkakizi matakwa ya mtaji na mkaendelea. Na pia kanuni zetu zimeruhusu kwamba maduka haya yataweza kuendelea kufungua matawi. Hiyo ikimaanisha kwamba kwa mtaji huo huo wa milioni 300 unaweza ukaruhusiwa kuwa na tawi moja au mawili hata zaidi. Lakini kibali cha kufungua tawi kitatolewa na Benki Kuu baada ya Benki Kuu kujiridhisha kwa kina kwamba utendaji wako kazi umefuata matakwa yaliyopo na kwamba una uwezo wa kusimamia hayo matawi na kujiendesha kama kanuni na sheria zinavyotaka. Kwa kifupi, ndugu wananchi, hayo ndio mabadiliko ambayo yametokea na utekelezaji wake kama nilivyosema unatakiwa ufanyike ndani ya kipindi cha miezi mitatu. Fanya uchambuzi yakinifu au research katika maduka haya na kugundua kwamba mtaji huo wa milioni 100 kwa kweli ulikuwa ni mtaji mdogo sana. Nitakupa mfano mmoja. Kwa mfano, ndani ya huo mtaji wa milioni 100 bado sio pesa tu ya kufanyia kazi, ni pamoja na ile pesa ya vifaa ambavyo vya kuendeshea kazi kama nilivyokwisha kutaja, sefu, labda utakuwa na kompyuta, utakuwa na program za kuendeshea biashara, utakuwa na CCTV kamera na vitu vingine, nikimaanisha zile asset. Sasa kati ya huo mtaji, hizo asset sasa hivi zinaweza zikafikia hata milioni 30 hata mpaka 50, ikitegemea na ukubwa wa biashara hiyo. Ina maana kwamba unabakiwa na shilingi milioni 50 kwa kama working capital, yani pesa taslimu kwa ajili ya kununua zile pesa za kigeni. Sasa tumegundua kwamba baadhi ya maduka ambayo sasa ile working capital ni ndogo, wanashindwa kufanya kazi. Kwa mfano, ikiwa anaingia mteja mmoja pale mwenye dola 10,000, ina maana itabidi umpe angalau milioni 20 za Kitanzania. Wakiingia wateja wawili na wewe una mteja milioni 50, wakiingia wateja watatu, ina maana wewe huna hela ya kumpa. Sasa baadhi ya maduka walikuwa wanachukua hela za mteja ili wamtafutie dola baadaye. Sasa hiyo ni kinyume na taratibu, kwa sababu biashara hii inataka miamala ya hapo kwa hapo. Sasa unapochukua hela mtu ili umkusanyie dola, maanake sasa wewe umekuwa ni kama benki, unachukua amana, you take deposit, ni kinyume na utaratibu. Na sasa ikiwa utaratibu huo unafanyika, maanake ni kwamba utakapomtafutia zile dola baadaye hazitarekodiwa, na hivyo Benki Kuu haitajua kwamba hiyo miamala imefanyika. Na pesa hizo ambazo zinafanyika nje ya rekodi ndizo zinazotumika katika mambo ya pesa haramu na kufadhili magaidi na mambo ya madawa ya kulevya, yani money laundering. Kwa ili kudhibiti hilo, tunataka maduka ambayo yana mtaji wa kutosha, yani nikimaanisha kwa Kiingereza yako serious, wanaweza wakafanya biashara bila kutumia njia za mkato. Sasa tumeleta marekebisho haya, tulipenda kwanza tushughulike na maduka ambayo tayari tulishasaili ili yatimize utaratibu mpya. Tutakapomaliza kushughulika na haya maduka yaliyopo katika mtaratibu mpya, sasa pengine tutatoa tangazo kwa umma kwamba sasa tutaendelea na usaili Wafanyabiashara wapi ambao wanataka kuingia katika biashara hii ya kuuza na kununua fedha za kigeni.